Godi Yanga hata itukane Simba hapo. Hatuwezi kumgusa. Wa nini? Tunajua huyu ni Yanga. Si umeelewa? K-Voice kila siku anaitukana Simba. Kaguswa na nani? Kakamatwa. Si Yanga. Mtani wake mimi. Mimi kila siku sinawasema Yanga. Nishaguswa. Sijaguswa. Kwa hiyo yule ameyataka yeye. Yeye anajinasibu yeye ni Simba, anavaa logo ya Simba, anaitumia logo ya Simba vibaya. Sasa yale ndo madhara yake. Watu wamevumilia takriban miaka mitatu minne wanamvumilia.
Mpaka
Alishavaa logo ya Simba, kavaa logo ya jezi ya Simba, alafu ameiandika hapa bingwa, alafu kaenda kushika yuko na watu wa Yanga anashangilia kombe la Yanga na alifika mpaka Msimbazi pa.
kwenye paredi ya ubingwa la Yanga
Sasa ile maana yake unaitukanisha timu. Watu wote wakawa wanakusanya makosa yake, mwisho wa siku za mwizi 40. Salama. Mimi ni afadhali nile dagaa kwenye amani, sio nile manyama ya kusaza kwenye shida na karaha.
kama leo yuko center.
Umeelewa? Hasa leo uko Central haya. Lakini tulimwasa na tulimwambia tena juzi mpaka mchungaji akaja akamwambia. Kamwambia bwana acha hayo mambo tutakupeleka polisi. Akamwambia mchungaji unaambi lolote. Matokeo yake amemrekodi mchungaji live kwenye media. Ile ni kesi tena. Unajua vijana wengi wanapenda sana kutrend. Si umeelewa eh? Yaani wao wanachotaka wao ni kutrend, iwe legal au iwe illegal. Si umeelewa? Ndio shida iko hapo. Na katika kiumbe atakayemkumbuka nadhani sasa hivi kama kweli yuko ndani, kiumbe ambacho atakikumbuka ni mimi.
Yuko ndani.
Mimi nilishamuasa yule kwenye media, nilishamuasa yule personal kumpigia simu kwamba mdogo wangu unachofanya sio.
Acha
Nilishamuasa yule live. Umeelewa? Acha. Tafuta njia nyingine ya kutafuta maisha. Hiyo sio njia sahihi. Simba na Yanga zina mashabiki wengi.
sana.
Si umeelewa? Na sio MCHOME, wako wengi ambao wanatumia huu utaratibu. Unaweza kumkuta mtu yeye anajifanya yeye Yanga, lakini anaiponda Yanga akiwa amevaa jezi ya nini? Jezi ya Yanga. Mwingine unamkuta anajifanya yeye Simba, anaiponda Simba akiwa amevaa jezi ya Simba. Simba na Yanga kupondana hatukatazani. Ndio maana leo huwezi kuniona mimi mtu wa Yanga aje aniataki. Kwa sababu ni haki yangu, jezi ya Yanga imetoka nikakwambia jezi ya Yanga mbaya. Na mtu wa Yanga atavaa jezi ya Yanga, lakini nikiwa nimevaa jezi ya nini? Ya Simba, na wanajua mimi ni mwanachama wa Simba. Ni shabiki wa Simba. Kwa Yanga ni mtani wangu. Mimi siwezi nikasema kitu. Mimi chumba cha nyoka na chumba cha watu wa Yanga, mimi naingia chumba cha watu cha nyoka. Hiyo iko wazi. Si umeelewa? Lakini mtu wa Yanga anajua kabisa huyu Jibi ni Simba.
Ndio.
Ananiponda mimi kama mtani wake. Lakini MCHOME anapofanya tofauti. Huwezi ukavaa jezi ya Simba yenye logo ya Simba, alafu unasema jezi ya Simba mbaya, alafu ukiwa umeivaa jezi ya Simba. Alafu unasema wewe ni mwana Simba, eti msimu huu sisi Simba hatujatoa jezi nzuri. Simba imeshinda goli 4.
Nakumbuka.
Anakwambia yale magoli tumenunua.
Nakumbuka.
Simba imefika finali, anakwambia Simba sisi tulikutana na timu mbovu mbovu. Yanga ndio ilikutana na timu kubwa. Lakini iko wazi Simba ndio msimu alocheza finali huwezi kufananisha na Yanga. Simba amekutana na timu ngumu. Simba amecheza ukanda wa unafu mtupu na South Africa. Yaani kacheza na kanda namba 1 kwa mpira, hapo akaja kucheza na kanda namba 2 barani Afrika. Kamaliza mashindano. Yanga alicheza mpaka na timu za magharibi ambazo ni ukanda wa mwisho kwa mpira kwa sasa. Sababu magharibi hata East Africa watupati sasa hivi. Tumewacha mbali. Timu zao, nchi zao hazipo hata kwenye 10 bora kwenye ligi ya nini? Ligi barani Afrika.
Kuna migogoro huko, mpira uchezeke.
Lakini yeye anakuambia Simba tumekutana na vibonde. Yaani sisi Simba, anasema kabisa sisi Simba. Ukiwa umevaa jezi ya Simba, sasa hii ina maana gani? Kuwataki viongozi, anakuambia magoli sijui ana njaa. Mo kamweka pale magoli, magoli mwenyewe ana njaa, sijui nini.
Chageni.
Tai again sijui ananituma, sijui nifanye nini. Unaona? Sasa unawatukanisha viongozi. Kiongozi wa Simba sio kwamba ameresign pale ametoka, amekaa pembeni, sio kwamba kaiacha Simba. Yule bado ni kiongozi wa Simba. Nyasfa amepewa mtu fulani, lakini kiutawala bado Try Again anafanya kazi Simba. Sio umeelewa? Bado kina Mlamung'ambi, kina Mkwabi wanafanya kazi Simba. Kwa hiyo ukimgusa kina Karua, wote wako ndani ya Simba.
Kwa hiyo ukimgusa yoyote ukisema Try Again sikatoka kwenye bodi, ngoja niongee hili, bado Try Again yupo ana mawazo chanya ndani ya Simba, maanake bado unaugusa uongozi wa Simba. Ni sawa sana serikali ya Jamhuri ya Muungano. Ukimgusa Kikwete leo umeigusa serikali ya Tanzania, bado ni kiongozi wa nchi. Panapohitajika msaada anafuatwa. Mzee vipi hapa? Huwezi ukamgusa hata marehemu Mkapa kipindi kile, huwezi ukamgusa. Sumaye yule mpaka leo yule pale ana miaka mingapi? Bado si unamwona kwenye kuapishwa rais yupo bwana. Kwa nini asikae nyumbani kwake? Lakini kwa sababu alishakuwa kiongozi na bado anaendelea kuwa kiongozi, ana mambo mengi anaweza akaishauri. Kuna mikataba imeingiwa miaka 30 mbele huko. Yeye anatakiwa atoe, bwana hiyo tulisaini hivi, tulifanya hivi, tuende hivi. Ndio uongozi ulivyo. Si umeelewa? Kwa hiyo wewe unapowagusa wale viongozi ukisema kwamba washatoka, ngoja niwachafue, bado unaichafua brand ya Simba kwa sababu wale bado wako ndani ya Simba. Ina maana ingekuwa kiserikali Try Again leo bado angekuwa anatembea na vingola kama anavyotembea navyo mzee Jakaya, kama anavyotembea navyo Sumaye. Kwa hiyo yeye anawagusa viongozi wa Simba akijua kwamba wameshaacha Simba. Kwa hiyo ni watu wa kawaida, sio watu wa kawaida wale. Wale muda wowote wanaendelea kutumika tu. Na ndio maana umeona mkutano wa jana, si umeona mpaka Mwida Karuguda ndani ya nini? Ndani ya Simba.
Mtu alikuwa mwaka 90 na ngapi?
Sasa mtu aliyemtukana Mwida Karuguda bado ni viongozi wa Simba. Ukimwona anaiongelea vibaya Simba, maana yake anakosoa Simba yake, anaiona haiendi vizuri.
Lakini ni kiongozi.
Kwa hiyo MCHOME mchuma janga ula na nini? Na wakwao. Yule amelichuma janga atakula na wakwao. Lakini tulimwasa na tulimwambia tena juzi, mpaka mchungaji akaja akamwambia, kamwambia bwana acha hayo mambo, tutakupeleka polisi. Akamwambia mchungaji unaambii lolote. Matokeo yake amemrekodi mchungaji live kwenye media. Ile ni kesi tena. Kama mchungaji akifuatilia ile ni kesi. Huwezi ukamrekodi mtu public bila mazungumzo yenu privately.
Mazungumzo yenu.
Umeelewa? Maana yake anaitumia mitandao vibaya. Kwa hiyo kama yeye aliamua, mimi mara ya mwisho alinijibu kabisa kwamba achana na mimi usinifatefate. Sawa, kwanza una njaa. Sasa yeye tajiri ndo haya yamemkuta ya kumkuta. Sisi tunaendelea kuwa salama. Mimi ni afadhali nile dagaa kwenye amani, sio nile manyama ya kusaza kwenye shida na karaha.
Kama leo yuko center.
Umeelewa? Hasa leo uko Central haya, au dagaa unawapata. Hizo hela unazitumiaje sasa? Umeelewa? Kwa hiyo yule bwana ameyataka mwenyewe. Na mimi naendelea kuwaasa hawa vijana. Kama wewe mtu wa Simba, vaa jezi ya Simba, izungumzie Simba yako vizuri. Kama kukosoa, kosoa. Simba imefanya vizuri, iongelee vizuri. Ikifanya vibaya, kosoa. Kama mtu wa Yanga, basi kaa kwenye Yanga yako. Kama unaibeza Simba, ibeze Simba. Wala hatuna kesi naye. Sisi mtu ambaye godi Yanga hata itukane Simba hapo, hatuwezi kumgusa. Wa nini? Tunajua huyu ni Yanga. Si umeelewa? K-Voice kila siku anaitukana Simba. Kaguswa na nani? Kakamatwa. Si Yanga. Mtani wake mimi. Mimi kila siku sinawasema Yanga. Nishaguswa? Sijaguswa. Kwa hiyo yule ameyataka yeye. Yeye anajinasibu yeye ni Simba, anavaa logo ya Simba, anaitumia logo ya Simba vibaya. Sasa yale ndo madhara yake. Watu wamevumilia takriban miaka mitatu minne wanamvumilia.
Mpaka akaunti yake
Alishavaa logo ya Simba, kavaa logo ya jezi ya Simba, alafu ameiandika hapa bingwa, alafu kaenda kushika yuko na watu wa Yanga anashangilia kombe la Yanga, na alifika mpaka Msimbazi pa.
kwenye paredi ya ubingwa la Yanga.
Sasa ile maana yake unaitukanisha timu. Watu wote wakawa wanakusanya makosa yake, mwisho wa siku za mwezi 40. Za mwezi 40 basi kakamatwa, mwache chuma janga ula na wakwao.
Kwa hiyo labda kama sasa bwana. Kwa hiyo kiuhalisia yule ni mwana Simba au ikoje? Maana ujue kuna watu hata hawaelewi yani nini. Labda kuna watu wanabakia tu na zile labda kwamba labda usikute kweli ni shabiki wa Simba.
Mimi Insachi yule mtoto simjui kiundani. Yeye alitoa historia yake, ameingia hapa 2014 kutoka Kigoma.
Kutoka Kigoma.
Si umeelewa? Tena inapaswa wamwangalie hata uraia wake. Itabidi kazi zote zifanyike mpaka uraia wamwangalie vizuri. Kwa sababu Mtanzania wa kawaida hawezi kufanya ujinga anaofanya ule. Yule ni mtu katili. Yaani yule anaikatili nafsi yake. Huwezi kuzichezea Simba na Yanga. Umeelewa? Yaani kuzichezea brandi za Simba na Yanga ni ngumu, huwezi.
Sasa ukimwona mtu anazichezea hapo haogopi, huyo mtu sio mtu wa kawaida, sio Mtanzania. Sio, umeelewa? Yaani Mtanzania halisi alivyokuwa na uoga na unyenyekevu, hawezi kufanya kitu alichokuwa anafanya Mchome. Yule mtu ni katili sana.
Au labda alijua hawezi kufikiwa.
Kwa sababu unafanya vitu kama vile hapo unaenda viwanjani, unazunguka kwenye mamidia humu, watu sana kukamata, wanaweza kukufanya kitu kibaya.
Sahihi.
Kwa sababu popote ulipo Simba wapo. Sasa wewe una roho kiasi gani wewe unafanya vitu kama vile vya kuizalilisha brand ya Simba? Wana Simba unaishi nao huko mtaani. Ni katili sana yule kijana. Mimi namuogopa.
Kwa vijana wale ambao labda sasa wanaona ile style anayoitumia Mchome na wenyewe wanaanza kujiandaa huku chini, wanaona na mimi ngoja nipite humu. Wewe unawaambia nini?
Mimi naambia waache mara moja. Sio staili nzuri ya kutafuta maisha.
Bora utafute njia nyingine.
Ukitaka kutrend, zungumza vitu vyenye uhalisia, zungumza vitu vizuri. Sawa, mashabiki watakuelewa. Kwani mimi nina trend humu? Mashabiki wananifuata, wananifollow, wananifanya nini kwenye YouTube, niko vizuri. Kwani mimi ninavaa jezi ya Simba afu nikaizungumzia Simba vibaya? Sinazungumza uhalisia wa timu yangu. Soma historia ya Simba. Wewe mwana Yanga, soma historia ya Yanga. Iweke Yanga yako hadharani, litengeneze liwe lidude likubwa, uone kama mashabiki wa Yanga hawaja kufuata. Mimi wananifuata mpaka mashabiki wa Yanga kwa sababu hata historia ya Yanga naijua. Mimi nikianza kumsifia Pacome hapa unaweza ukasema mimi Yanga. Sababu nimemfuatilia Pacome, namjua Pacome, Azizi namfahamu vizuri, profile ya wachezaji wa Yanga nawajua, yule Barakonte nimemfuatilia vizuri namjua, nilishatoa mpaka statistics zake, wakanibishia. Mwisho wa siku hawa hawa watu wa Yanga wamerudi kwangu wananiambia, JB upo sahihi, Barakonte tumepigwa. Lakini mimi niliwaambia kabla, au umesahau? Si niliwaambia mmeingizwa chaka na Ahmed Ally. Yuko wapi Barakonte? Kwa hiyo ukizungumza vitu vyenye uhalisia watu watakuja tu, watakufuata. Sio lazima uwe na watu 30,000, 40,000, 50,000. Hata kwa 2,000, 3,000 tayari. Yaani wewe ukitengeneza clip imefikisha watu 1,000, maana yake wewe ni mkubwa.
Watu 1000 wamekutazama.
Watu 1,000 ni wengi sana. Sasa hivi waitu hapa wakusanyane watu 1,000.
Hamna pa kuwaweka.
Wewe unaweza ukawatunza wapi hao?
Hamna pa kuwaweka.
Sasa wewe unataka 30,000, 40,000. Yaani ukiongea tu hivi Simba mbovu, Simba sijui nini, unataka uikusanye mijitu ya Yanga, uwakusanye na watu wa Simba wenye hasira zao wakutuka ya nini? Ongea uhalisia. Simba imefanya vizuri, wape maua yao. Yanga kafanya vizuri, wape maua yao. Wamefanya vibaya. Wewe si mshabiki wa Simba. Sasa kwa nini unaendelea kuiponda Simba hata kama ikifanya vizuri? Yaani mimi tangu nianze kumjua Mchome, sijawahi kumuona anaisifia Simba. Hivi jezi ya Simba ya msimu huu, wewe unaweza ukasema jezi ya Simba mbaya? Lakini yeye anakuambia jezi mbaya, sema kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba, nimeamua ninunue tu jezi nivae. Kwa hiyo yule haki yake bwana.